Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya kuwepo kwa gumzo kwa muda mrefu kuhusiana na Tuisila Kisinda, mchezaji mpya wa Yanga Sports ambaye amesajiliwa akitokea RS Berkane ya Morocco, lakini kumbuka tu Kisinda awali alikuwa anachezea Yanga akaenda Morocco, sasa hivi tena Yanga wameamua kumrejesha baada ya mambo ambayo kwa sio kwa mazuri kwa upande wake kule RS Berkane toka aondoke Florent Ibenge, kocha ambaye alipendekeza asajiliwe. So habari zimekuwa nyingi leo baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuto kulipitisha jina lake katika listi ya wachezaji wa kigeni wa Yanga watakaocheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Yanga wamelalamika na wakidai hujuma, lakini TFF haijalikalia kimya jambo hilo na imeamua kulitolea ufafanuzi kwa kutoa press release kupitia ukurasa wake wa Instagram. Taarifa ya TFF inasomeka hivi: taarifa. Usajili wa wachezaji wa kigeni hasa wa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam FC, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Taarifa hii imekuja saa chache baada ya Yanga kulalamikia kwamba jina la Tuisila Kisinda limekatwa katika listi ya wachezaji wa Yanga ambao wanatakiwa wacheze michuano ya ndani. Hii ni TV Sports Update. Jina langu ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.